TEMESA hivi tunavyozungumza, kila mwaka wanatupiga danadana, wakandarasi wamefikisha kila kitu pale, lakini hawataki kukamilisha mchakato wa kushusha kivuko ili wananchi waanze kupata huduma wa maeneo yale.
Ni katika mwendelezo wa taarifa kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Uhondo TV. Langu jina Debora Munisi. Kubwa zaidi ni kufuatia ziara ya mbunge wa jimbo la Ngara, Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, ambapo amekagua kivuko kinachounganisha kijiji cha Mayenzi kata ya Kibimba kwenda Mayenzi kata ya Mbuba, ambacho kitasaidia wananchi kupata urahisi wa kwenda kupata matibabu katika hospitali ya wilaya ya Mbuba. Na hii yapata majuma kadhaa tangu mbunge huyo kulalamika bungeni juu ya TEMESA kuto kukamilisha ujenzi wa kivuko hicho tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2024.
TEMESA wanatukwaza. Nataka nikuombe Mheshimiwa Naibu Spika, hawa TEMESA ikiwezekana wafanyiwe auditing, tuangalie utendaji kazi wao, efficiency, effectiveness ya namna wanavyofanya kazi. Haiwezekani kivuko chenye thamani ya shilingi milioni 100 unakijenga kwa miaka 4 mpaka 5, wameshindwa kazi TEMESA. Lakini kuna kivuko cha pale kwenda Rusumo, Mheshimiwa Naibu Spika, kile kivuko kimeharibika. Hii ni wiki ya 3 sasa wananchi hawapati huduma. TEMESA wamenyuti, hawafanyi chochote. Nikuombe Mheshimiwa Naibu Spika, hawa TEMESA wafuatiliwe ili wafanye kazi zao vizuri, Watanzania waweze kupata huduma.
Ndugu zangu, nitamshukuru Mungu kuona hiki kivuko kinafanya kazi. Nyumbani kwetu nilikozaliwa sio mbali kutoka hapa, ni kule mbele hivi ndiko nilikozaliwa pale. Nikiwa na umri mdogo sana, kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Salehe. Salehe alifia kwenye huu mto. Ndiye aliyekuwa, yani tulikuwa watu wote tulishaaminishwa, nafikiri nilikuwa na miaka 6 au 7, kwamba Salehe peke yake ndo hawezi kushikwa na mamba humu. Maana alikaa muda mrefu sana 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 sana. Bahati mbaya alifariki Salehe. Lakini alikuwepo mtu mwingine, Msafiri, si bado yupo? Msafiri yupo. Baada ya Salehe aliingia Msafiri na watoto wake wakaanza kuvusha watu kwenye mitumbwi. Lakini mto huu ulimuua kaka yangu, mtoto wa kwanza kuzaliwa kwa baba yangu na mama yangu. Humu kulikuwa na mamba na viboko wengi sana. Sasa hivi wamepungua kwa sababu pengine watu wameongezeka, wamekimbia, lakini wamo. Mamba wamo. Ilikuwa ni ndoto yetu miaka mingi kuweza kuweka kivuko hapa ili watu wa upande wa huku waweze kuvuka kirahisi kwenda ng'ambo ya kule. Ndoto yangu mimi nikiwa mbunge niweke kivuko hapa, ikiwezekana niweke na daraja kabisa, watu wao wanapita hapa. Ndugu zangu, kukamilika kwa kivuko hiki itakuwa tumeandika alama na kuweka historia katika maisha yetu sisi kwamba tumefanikisha, tumerahisisha usafirishaji wa wananchi na mali zao kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Na ndugu zangu niwaambie, mambo haya yanafanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo haya yanafanywa na diwani wenu, diwani wa kule Buzutu na diwani wa hapa, ndugu yangu Evans Magambo. Mimi ni kiunganishi, ninaunganisha baina ya kutoka kwenye wilaya kwenda bungeni Dodoma. Mimi nipo katikati. Nachukua maombi yao na mahitaji yao napeleka Dodoma. Nikipeleka Dodoma nampelekea mama. Nikisema mama, mnamjua ni mama gani? Si nyina wanje njewe. Mama ni mmoja. Mama wa kupiga mwingi ni huyu. Bamwita Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni wa mama hera, ndiye anayetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu hii. TEMESA walichukia sana, eti mbunge wa Ngara amesema wabadilishwe vitengo. Sasa wewe kitasari tumeweka hapa tokea 2021. 21 ikaisha. 22 ikaisha. 23 mfuto, si ndio? Na 24 naye inaenda kwenda mfuto. Hatujaona kitasari. Nani atakubali? Kwa ndugu zangu, nilikasirika kule bungeni, niliwawakia na wenyewe wakakasirika, wakanichukia, lakini tuchukiane, mwisho wa siku nataka kivuko kifanye nini? Kifanye kazi. Hapo vipi? Basi ndugu zangu, nimekuja hapa kujionea kazi inavyoendelea. Msimamizi wa hili eneo, nikusihi kabisa, hebu simamia hili eneo vizuri. Fanya kazi yako vizuri, simamia vizuri. Nikitoka hapa naenda kumshtua mkuu wa wilaya ya Ngara Kanali Mathias Kahabi.
Nimwambie Kahabi kule nimekuta wasio wamesikia nakuja huku ndo wakajifanya kuja kuchimba chimba hapa. Yaani wamesikia mbunge anakuja kuangalia hapa, wanajifanya wanachimba chimba. Naenda kumwambia mkuu wa wilaya, atakuwa anapigia makona hapa. Naenda kumueleza mkuu wa wilaya nimeenda nimewakuta, kwa kuwa nitatoka kurudi bungeni, nikiondoka na wenyewe wasiondoke. Wale wanaowadai wawalipe. Kuna watu mmefanya kazi hapa mnadai hamjalipwa. Uongo ukweli? Au wanaosimamia kazi hapa lipeni madeni ya wananchi wanaowadai. Lakini niwaambie wananchi, kuwa na kivuko hapa ni bahati. Pikipiki, magari, wingi wa watu utaongezeka watakaotumia barabara hii. Nilishawaambia, kama unapanda migomba, panda migomba. Kama unapanda ndizi, kama unapanda viazi, panda viazi. Kama unapanda mihogo, panda mihogo. Nataka nikwambie watapatikana watu wa kununua. Kwa sababu eneo hili tunakuja kulifungua kwa kuweka nini? Miundombinu ya barabara na kwa kuweka kivuko. Hapo vipi?
Asante mheshimiwa. Mimi kwa jina ni Philip Epifani Lutumbanya, mwenyekiti wa kijiji cha Mayenzi. Mimi ndio mwanzilishi wa hii barabara iliyokuja hapa Kivukoni. 2019 mwezi wa 7 ndio tulipasua hii barabara. Tulipasua kwa mkono wananchi. Jamani, akitana kofi amnipigii. Tulipasua barabara hii kwa mkono mpaka hii kivuko kikaombwa kuja Mayenzi. Mimi nilikuwemo humu. Lakini barabara tulivyoifikisha hapa ilifika sehemu ikasimama, lakini sisi tuliendelea kutengeneza hii barabara kwa mkono mpaka hapa leo ilipofikia. Serikali mlipotukumbuka kwa ajili ya kuleta magreda ya kuipanua.
Manufaa ambayo yatapatikana baada ya kuwa hii kazi imekamilika ni kwamba sasa itarahisisha usafiri na usafirishaji baina ya kata za Mbuba na Kibimba kupitia vijiji hivi jirani vya Kanyinya na Mayenzi. Pia itarahisisha usafiri na usafirishaji wa bidhaa za mashambani kupitia kivuko kitakachojengwa na TEMESA kwenye eneo hili la Mto Ruvuvu. Pia itawarahisisha wananchi wa maeneo haya kufika kwenye huduma za kijamii kwa urahisi na kwa gharama nafuu, hususan kwenye hospitali kubwa ya serikali iliyopo Mbuba.
Pamoja na ukaguzi wa maendeleo mengine, amefanikiwa pia kukagua barabara ya Mayenzi kwenda Katele kilomita 0.6, ikiwa ni miongoni mwa barabara tano zinazofanyiwa matengenezo makubwa kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kwa kutumia fedha zilizotolewa na serikali kupitia mfuko wa jimbo la Ngara.